Mheshimiwa Rais, sote tumeshuhudia kuwa wewe binafsi na serikali unayoiongoza ya awamu ya sita umetoa uzito mkubwa sana katika kuboresha jeshi letu na ulinzi la wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya usalama. Tunakushukuru sana sana kwa juhudi zinazoendelea na ambazo zimeimarisha utendaji na kutoa hamasa kubwa kwa maafisa na askari wote na kuimarisha utendaji. Katika mwaka wa fedha 20 uliopita 2021/22 ulitoa vibali vya kuwapandisha vyeo maafisa na maaskari na fedha zilizohitajika katika upandishaji vyeo huo. Ulituongezea ikama na fedha kwa ajili ya posho na stahiki za maafisa na maaskari, malipo ya malimbikizo ya madeni ya wazabuni pia kiasi cha shilingi bilioni 21 milioni 822 laki 239 744 yalilipwa ili kuwezesha upatikanaji wa huduma na kuboresha utendaji. Katika mwaka huu wa fedha 2022 2023, serikali unayoiongoza imeendelea kutoa uzito kwa Wizara ya Ulinzi na kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na kwa Jeshi la Wananchi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tumepata ongezeko la bajeti ya maendeleo kwa wastani wa asilimia 112.15. Nadhani hii haijawahi kutokea.
Mama Yuko Kazini.